Jamani, nimuombe msamaha, mambo mazito haya.
Muombe msamaha. Mama ni
Presha inampanda kaka Haji, presha inamshuka kila saa anaenda chooni. Kaka yetu jambo limemfika, yani limemfika hapa. Zile voice note kwanza hatutakiwi kukurupuka. Kwa ujuzi wangu mimi, kwa saizi ya kati tu nilivyosikiliza, nimegundua aliyekuwa na rekodi ni mwingine na Zailisa alikuwa upande mwingine. Seems like anatembea amevaa simple shoes and seems like kuna wageni anawasindikiza, kama sio wageni basi alikuwa kwa mbali, tukawa tunamsikia kabisa anaita dada. Kwa hiyo zile sauti kwa ujuzi wangu mimi hajarekodi Zailisa.
hajarekodi zote.
Kuna sauti ambazo zilikuwa zinasikika zinarekodika kwa ukaribu kabisa. Unajua unapomrekodi mtu, wewe unayemrekodi huyo mtu, ukizungumza lolote lile, basi sauti yako itasikika kwa ukaribu. Kwa hiyo ilikuwa inasikika sauti ya kaka Haji kwa ukaribu, alafu zilikuwa zinasikika sauti nyingine kwa ukaribu. Though watu wamezungumza mengi, wamezungumza kijana mmoja, wamezungumza huenda ikawa familia ya Zailisa ndio imerekodi. Wengine wanasema huenda familia ya kaka yetu Haji Manara, kwa sababu inasemekana kilikuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani na ni tabia yao kama familia, wakimaliza kuftari wanakaa wanaanza ehe.
Wanakaa vikao.
Na inasemekana kaka Haji katika familia yeye ni mkarimu sana, ni mtu wa familia mno. Yoyote kwenye familia yake kutona kitu akimtafuta kaka Haji tu basi kaka Haji anamsupport. Kwa hiyo utajua kwamba na hapo hapo namalizia, inasemekana pia kaka Haji huwa haongei na watu wengine wowote maneno aina ile, ni familia yake ya watu wa karibu au ya mkewe, na ndicho kilichotokea. So kwa namna hiyo yawezekana kabisa waliomgeuka ikawa familia ya Zailisa ama familia ya kaka Haji. Sasa imagine umekaa na watu, jamani, dunia imeharibika, tujiangalie. Umekaa na watu wengine unawasaidia, wengine ni ndugu za mke wako, unazungumza kuchangamsha soga, wanakurekodi. Jamani, tuendelee kuwa makini. Na wakati anachangamsha soga, inasemekana mengine aliyokuwa anayaongea pale, alikuwa anajaza chumvi ili kufurahisha group. Patamu hapo.
Hatari.
Sasa hawa wahusika kina kaka Ali, kina kaka Ghalib, kina Nasibu wanajisikiaje? Kwa sababu ukitaka kujua kwamba kweli alikuwa anafurahisha soga, Nasibu sio wa kumuomba 500,000 kaka Haji. Yajua hii liko wazi.
Nasibu kakopa bwana 500,000.
Nasibu bwana Simba ana makando kando yake ambayo hayatupi shida mtu wetu yule, lakini sio kumuomba kaka Haji 500,000. Uongo ndugu yangu?
Sio wa kwenda kukopa kabisa.
Sio kwenda kukopa. Kwa hiyo jamani, tahadhari ni muhimu, lakini pia baadhi ya watu ambao tunaona ni wenzetu sio wenzetu.
So,
Sio wenzetu. Ukiniuliza nani aliyefanya vile, kwa haraka haraka naweza nikasema familia ya Zailisa.
familia za Elisa.
Yes.
Kwa nini?
Kwa haraka haraka una
Na sio Zailisa.
Kwa nini umefikiria familia za Zailisa?
Mimi mwanahabari, napokea habari nyingi. Mengine sio vizuri niyaseme hapa, lakini mimi ukiniuliza ni nani, nitasema familia ya Zailisa, lakini sio Zailisa. Kwa hiyo mimi niombe sana Watanzania tumuombe kaka yetu Haji, kwa sababu inasemekana siku ya Jumatano usiku alipopata habari hizi pressure ilimpanda, na sidhani kwamba mpaka hivi sasa ninavyozungumza amekuwa sawa, sababu pressure ilimpanda, akawa anaenda chooni mara kwa mara. This is very serious for sure kabisa.